Kwenye DONDOO za Mlimani TV, mimi ni Justin Kosani.
Na mimi ni Lucia Wilbert. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua naibu kamishina mwandamizi wa magereza Mzee Ramadhani Nyamka kuwa kamishina mkuu wa jeshi la magereza. Ramadhani ambaye awali alikuwa kaimu kamishina wa magereza huduma za urekebu anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Meja Jenerali Suleimani Mngia, mzee ambaye aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Uteuzi wa Mzee Ramadhani Nyamka umeanza Agosti 24 mwaka 2022.
Wabunge wa viti maalum akiwemo Halima Mdee na wenzake leo Ijumaa wamefika katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kuhudhuria kesi walioifungua mahakamani hapo ya kupinga kuvuliwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hata hivyo, jaji anayesikiliza kesi hiyo Focus Mkea ameiahirisha kesi hiyo hadi Septemba 2 ili kutoa uamuzi kuhusu moja iliyowasilishwa na mawakili wa kina Mdee ya kutaka wateja wao wahojiwe na mawakili wa upande wa mashtaka unaoongozwa na wakili Peter Kibatala. Mdee na wenzake walivuliwa wanachama wa chama hicho Novemba 27, 2022 kwa sababu wamekiuka katiba na kanuni za chama hicho kwa uamuzi wao kwenda kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum bila chama hicho kuwapitisha.
Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Ummy Nderiananga amepokea vifaa vya mawasiliano vitakavyotumika katika kukabiliana na maafa mbalimbali hapa nchini ambavyo ni ndege zisizo na rubani vyenye thamani ya shilingi milioni 1.2 vilivyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP. Akizungumza wakati wa makabidhiano hayo yaliyofanyika katika ukumbi wa ofisi hiyo jijini Dodoma, Ummy amesema vifaa hivyo vitawezesha ofisi ya Waziri Mkuu kutekeleza shughuli za uratibu na udhibiti wa maafa mbalimbali hasa katika kuchukua taarifa katika picha ili kupata majanga na madhara pindi yanapotokea katika nyanja za sekta na taasisi za serikali.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema wafanyakazi wa kinu cha nyuklia cha Zaporizhia wameinusuru dunia na janga la kuvuja kwa mionzi ya atomiki baada ya umeme kukatika katika kinu hicho. Katika hotuba yake, Zelensky amesema wafanyakazi wa Ukraine katika kinu cha Zaporizhia waliingilia kati haraka na kuwasha jenereta la kutumia dizeli, akiongeza kuwa kama hilo lisingefanyika dunia ingekuwa tayari inakabiliwa na janga.
Na kwenye michezo, West Ham wamewasilisha ofa mpya kwa kiungo wa kati wa Brazil Lucas Paqueta mwenye umri wa miaka 24 baada ya ofa yao ya euro milioni 50 kukataliwa na Lyon.
Na mchezaji wa Real Madrid na timu ya taifa ya Ufaransa Karim Benzema amesema kuwa tuzo aliyoshinda ni jitihada za miaka mingi aliyokuwa akipambania. Benzema amesema hayo mara baada ya kutangazwa kuwa mchezaji bora wa mwaka wa UEFA. Benzema ameshinda tuzo hiyo mara baada ya kuisaidia timu yake kutoa ubingwa wa UEFA na yeye mwenyewe kuibuka mfungaji bora wa ligi hiyo, huku kocha wake akiibuka kocha bora wa mwaka wa ligi hiyo. Hizi ni DONDOO za Mlimani TV, mimi ni Justin Kosani.
Na mimi ni Lucia Wilbert.